You see, your brother here, he has an obsession with my life.
You, Glenn, that's gross.
Exactly.
He even made Kamau's house his new office.
Why aren't you telling her why I summoned you?
I don't know if you realize, but I'm very disinterested.
Well, maybe you shouldn't be, especially when your brother here is trying to kill both of your fathers.
What do you mean?
You didn't know? Joel is out of the country. He's gone out for another surgery.
Nancy, stop it.
No, Glenn. Let us peel.
Tiff, this woman was about to flee the country. I even have evidence for it.
Stop it. Just tell me what's going on with Joel. That's it.
I will fill you in. Don't believe anything she says. There's a lot you need to know before she goes ahead and poisons your mind.
You really are guilty, aren't you, Glenn?
Has she told you that Chris kicked her out of this house after she pretended to be on his side?
What?
Also, Chris didn't tell you about it.
No, I arrived this morning and I guess he was just trying to avoid bothering me with all that.
So you don't know Chris is in the hospital?
Well, I do know he has something to do with abnormal blood.
High blood pressure caused by this woman right here.
Bravo, Glenn. You seem to have won her ear.
Asante brother.
Bwana.
Wewe unangoja nini hapa?
Wewe madam, usijipe shughuli wewe, ni mbaya.
Unajua umesimama mbele ya geti ya mdosi wangu.
Oh, pole manze.
Naweza kusaidia aje?
Aki unaweza nisaidia manze.
Kuna mtu nagojea hapa.
Nilikuwa niachie mdosi wangu hii, lakini place yenye nilikuwa nimwachie kumetingwa.
Sasa alikwambia umwekee wapi?
Ah, hiyo na sifai kusema.
Oh, kwa hivyo sio hapa.
Hapana, hapa nimekaa juu tulikutana naye hapa mara ya kwanza na nikaa hapa ni kwa beshte yake sana.
Na anakaa aje?
Jina sijui lakini ni mlami mlami hivi.
Oh, mzungu.
Huyo huyo.
Uko na picha yake?
Ah, picha nayo lazima. Picha lazima. Acha nikutafutie saa hii saa hii. Picha sio shida.
Ah, Nancy. Ah, huo namjua kwa sana.
Kwa hivyo ningekuachia itamfikia.
Ah, wewe unaona kama mimi niko woman?
Haya sawa, juu unakaa kuaminika. Sina choice, itabidi tu nikuamini.
Eh, niamini. Hii mzigo itakuwa safe. Si ni hivyo sasa? Eh, salimia watu wenu.
Okay, guys, I think it's about time you guys leave me alone. I'm tired. Both of you.
What? 22 missed calls.
Can you believe this?
Where are you?
Someone actually misses her.
Okay. You gave what? No, that snake.
What's happening?
Hapana wayuni tupataka by then bomu.
Ah, we washa ufara. Unajua hizi movie zenye umeshinda ukiwatch huku ndizo zimekufanya mpaka zikakuharibu. Ah.
Haya basi sheki.
Sasa hizi ndizo Glenn atatumia.
Ah. Bring my bag.
Hey, hey.
Yes, come on, please, let us see.
Because right now, Nancy's face is a great motivation for me. Wait, what is this? Why do you have Joel's documents from hospital? What? And Chris's too. Why? Why do you have these documents? Who is Mr. Maingi?
That's Eriko's dad.
You're gonna pay for this. Every single one of you. Okay.
Wayune. Wayune.
Yo.
Nini baya na wewe?
Ah, ni nini tena nimefanya Kamau?
Unawezaje by then nipatia chai bila sukari?
Hai, si hakuna sukari?
Si hata afadhali ungepika dufia, eh? Baada ya kushinda ukinunua maziwa.
Oh. Na by the way hapo sikufikiria.
Yaani kwa wenyewe tunakaa vizuri, tunakula vizuri, tunakula raha vizuri, tunakuja kwetu tunakula zima sida.
Nili venye nilisahau kucheza kama mimi nilikuwa kwa namu.
Na by the way nikuulize, unaona ukirudi uko kazi?
Sasa mimi hiyo sijui, ita depend na Tiffany venye atasema.
Na Wayune nakuomba kitu moja. Unaona ukiendaka huko ucheze kiwewe.
Kiaje sasa?
Yaani Wayune tudirudiru usipitwe na tuo, yaani wona kiratu ukoya, ugoka nakio, wona karati ugoka nayo, wona mitungo, wona nguo thuti njega ugoka nacio.
Oh, hata deal za huyo mwanamke mwenye anaitwa Nancy unataka pia nijiigize? Kama unataka huo mwanamke aniharibie kazi nimwage unga. Ha? Ndigeota. Au ule ndigeota. Na by the way, unajua nilisikia Nancy anaenda jela.
Ah, hata nagojea Glenn akuje ili akuje anipatie hiyo story.
Mimi akiwacha nikwambie kitu yenye nimeamua. Mimi kusikana na hao hiyo familia, mimi sitaki hata kidogo. Kwanza kama sasa hivi wenye wameanza kuingiza mapolisi kwa hiyo familia yao. Mimi hiyo mambo yao sitaki hata kidogo.
Lakini Wayune umesahau kitu moja, ha? Tunajua vizuri nani anaenda jela, ha? Nani anasikwa. Hata Eric ndiye huyo.
Eric, come in.
Asante.
You can have a seat.
Asante, asante.
So, would you like some juice?
Ntashukuru.
Okay.
Toka, toka, toka uende.
Wayune, nini baya na yeye? Si hata tungojea tuone nini ametuleteaga.
I'm not care. Toka.
He?
I come in peace.
Unasikia? Oka na thayo.
Ebu mwambie atoke aende.
Ewe Wayune. Wayune hata tumekula tukasiba ndio maana atumfukuze. Eh? Ufanya hivi. Boka hizi kwa chicken.
Kamau. It's fine. I can leave.
Ah, bebe, bebe. Nancy, hapana, huwezi toka. Kaa tafadhali.
Thanks.
Yeah. Kaa hapo.
Here you go.
Asante manze. Na hii keja ni tamu, ndogo but tamu.
Yeah, don't let me get started on the living room. It's actually a 4-bedroom house.
Noma.
I like the ceiling and the colors on the wall.
Hii design yenyewe ni kali. Check Tiff, najua hujaniita hapa hivi kubonga story ya design ya keja na rangi.
Yeah, that's right.
So mbona niko hapa?
Eric, Are you angry? You actually sound bitter.
Zii, ni venye mi sipendi kuwekwa kwa suspense sana.
Okay, I'd like us to talk about your friend, Glenn.
Aha.
Wayune.
Yeah?
Wayune. Leta hiyo chai.
No, I'm good.
Iko na sukari.
Come on. You can be quite authoritative, can't you?
Sometimes inabidi.
I'm looking for Glenn.
Oh, Glenn. Hata mimi mwenyewe sijamuonaga.
So you haven't heard from him today?
Sijamsikia hata mahali hata pamoja.
But he will be here.
Lazima, unajua hii ni kama ofisi yake. Lazima akuje. Kidogo washa nikuje. Nimekusumbua hapa sana eh. Yeah.
That wasn't Glenn?
Hapana, haikuwa eh. Ni neighbor alikuwa anaulizia mtoto wake. Unajua mtoto wake amezoea anatoka kwa hii mlango anakuja chwa, anakuja nyingine chwa. Amezoea kucheza na hii huku kwangu kwa nyumba sana.
You and I have our differences, but I'm hoping we can put that behind us now.
Lakini sasa Nancy, kuongea ukweli, wewe si unaenda jela, si unaenda kuanzia huko. Sasa kuna haja gani wewe tusile tukisaidia mimi na yeye?
Don't be too sure on that. I might or I might not be going to prison. Either way, I need to speak to Glenn before anything happens, if you know where I might find him.
Sasa Nancy, mimi kitu yenye naweza kuambia Glenn, unajua mimi namjuaga vizuri. Glenn na yeye na mapolisi huwaga wasikizani, ni kama mafuta na maziwa wana.
But you can help me.
Wewe hata na madawa mimi no.
Come on. What do you want for yourself?
Mimi nataka tu baraka za Mungu. Hizo ndizo tu mimi nataka, lakini mambo yako na hizo madiru zako zenye zitakuja kunipeleka mimi jela.
Oh, Kamau. Na ujue ukienda hiyo jela, mimi na wewe kwisa.
Come on. You can't go to prison for helping me.
Anyway, wacha mimi niende kazi.
Ai, kwani wamekuitaga?
Sio lazima niitwe.
Na alafu Wayune hakukwambia nini mimi niende?
Tuonane baadaye.
Don't you want to move out of this dungeon and live somewhere nice? I can do that for you. You're the man of this house. You can give your kids a better life.
Washa nikuambie Nancy kitu kimoja tafadhali. Mimi hizi madiru nakuwaga nazo na kugeuka geuka akina Glenn venye huo na geuka venye unataka, mimi sitaki hata kidogo.
So how?
Mimi nangoja baraka, baraka kutoka kwa Mungu. Hizo ndizo mimi nataka.
Don't be naive. You think Joel and Chris got so rich because they waited for their blessings? You don't think they stepped on their friends on their way up?
Na nikuulize Nancy, nikikubali mimi venye unataka, mimi mwenyewe nitasaidikaga aje?
Mi mara mwisho kuchapiana na Glenn ilikuwa almost 3 weeks ago, a month hivi.
Eric, are you sure about that?
Kabisa.
You do know that I'm aware he was helping you find out about, you know?
Story ya kifo ya mzee wangu. Kwani kuna kitu alikushow yenye nafaa kujua?
Did he tell you that he messed up and got us into trouble?
Aje sasa?
Did he mention to you about anyone being involved in your dad's demise?
Zii.
Well, that's strange.
So hii ngori yote imekaa mjuu ananisaidia.
Eric, to be honest, we're not sure, and that's what we want to find out.
Mi mara ya mwisho kuchapiana na Glenn ilikuwa ile time alikuwa amenipea errand ni run. Mpaka sasa hatujachapiana tena.
An errand? What kind of an errand? Eric, is there something you're not telling me?
Cheki Tiff, mi siwezi taka kuingia katikati ya hii ngori yenu.
So he did tell you that we are not seeing eye to eye, right?
Kitu kaa hiyo.
You know what? You're a very loyal friend, and those are hard to find these days.
Mornings.
Good morning, Wayuni. Why don't you help me take this to the kitchen and then I'll show you where to start. So, Wayuni, could you please stop throwing food in the sink? It took me a while unblocking last time.
Pole, nikidhani iko shida inakuwaga hapa chini, lakini hiyo nitaangalia, usijali.
Yes, please do.
Alafu Namu anaendelea aje?
And who are you reporting to?
Okay.
Pole.
Pole.
That was rude. I'm sorry.
Mi hata sikuwa nauliza kwa ubaya
I know, I know.
Alafu leo tutapika nini lunch?
I don't know, but you can ask Eric what he wants to have for lunch.
Na by the way, kwani unampatiaga kazi?
And will that be a problem?
Hapana, nikuuliza tu.
Wayuni, relax. No one is taking your job, sawa?
Oh.
And by the way, have you heard from Glenn today?
Ai, leo hapana. Hata niliacha kama akimuogojea.
Really? I thought yesterday he passed by your house.
Oh. Bado. Kwani haumpati kwa simu?
Well, apparently all his lines are off, but Glenn is a grown-up. He'll show up eventually.
Lakini si uliona Glenn hakuwagi mtu mbaya?
That depends.
Oh, alafu sasa unapeleka Nancy huko kwa polisi?
Of course. Her and everyone else she was working with.
Hata kama mtu alimsaidia bila kujua?
Wayuni, did you help Nancy in any kind of way?
Hapana, mimi hakuna venye nilimsaidia mimi. Mimi Nancy. Hai, zi.
Good. Let's keep it that way, sawa?
Hata kama nilimwambia huyu mama ashane na yeye kabisa. Nisiwahi sikia amejihusisha na madili zake za ovyo ovyo hivi na yeye. Lakini Tiffany nilikuwa nimekumisigi.
Me? You missed me?
Please leave a message after the tone.
Buda, niko kwa ule mtaasisi wako, kwa ule mkosti fulani. Si ukirudi home utanicall. ASAP.
Well, it seems like there's been a lot happening since I left, huh?
We kwenye ulikuwa kulikuwa aje?
It was peaceful. So ni nini imekuwa ikiendelea hapa?
Hakuna vitu tu za kawaida tu, sikuona mabadiliko yoyote.
Na Mama Paul hajapitia?
Alikuwa amekuja by the way, lakini siku moja alafu nikamwambia Mkosti alirudi hospitali.
Wayuni, someone is after my family. Yeah, first it was Dad, and now Joel.
Ai, hiyo ni pepo.
Labda ni Glenn.
Huh?
I can't help but think that he's working with Nancy to take down my dad and Joel.
Kiaje sasa? Na kwa nini?
I don't know. Maybe it's because he's always been the black sheep of the family.
Lakini si Glenn ni kakako.
And so?
Haizi fanya kitu ya kuwaumiza.
It's not me he's after.
Na sasa na zile picha je?
By the way,
Sometimes you have to step on a few heads on your way to the top, Kamau. Or in your case, on your way to a better life.
Lakini wacha nikwambie kitu moja Nancy. Mimi ukinigeuka, mimi nitakuroga.
I thought you were a staunch Christian.
Lakini yes, bado mimi ni Mkristo Nancy. Lakini bado nikiwa huko ndani, mimi nitakuroga.
I'm glad you've finally decided to see it my way. And you've decided to put your family first. And Kamau, don't change your mind last minute.
Na wewe tafadhali, nakuomba tu usiniaguse.
Kamau, you do as we have planned. And I promise you, this time next year, you'll be a different Kamau.
Mpishi bora.
Ni kujaribu tu.
Wayuni, long time, uko aje?
Mimi niko poa tu, kutulia tu.
Ndo maana siku hizi sikonaki kwa Mama Paul. Kumbe huku ndo ulikimbiliaga.
Huku unajua kuna kuaga na nini, na hewa safi, mahali kuzuri na tena hakunanga mandulama.
Hiyo ni fiti. Kama ako aje?
Ako poa. Ako tu.
Ako kijani?
Naweza enda kumcheki leo, long time tupatane.
Na by the way, wewe umekujaga nini huku?
Sikuelewi.
Usiniambie umekuja kuharibia kama kazi venye ulifanyaga huko kwa mama nani, mama Fauro.
Relax Wayuni, mi bado niko na works kama Mama Paul.
Wacha kujifanya uelewi kile nasema. Na tena hata kama usijaribu kumuigiza kwa zile madili zenu wewe na Glenn.
Mambo gani?
Si unajua vizuri sana kenye naongelelea. Ha? Mbona unajifanya hujui?
Wayuni. Kila mahali wewe uende unabebanga tu siasa. Ushaijiuliza mbona ukuwagi na job moja for long?
Okay, advisor. Ha? Wacha tuona kama hii ni siasa ukishapata kazi huko. Na by the way, Eric, kwani unakuwaga umelalia masikio aje? Mbona usichukue msichana mmoja wa jewelry umuoe? Ama kazi yako tu ni kutaka tu kusida huko ukikatakata nyasi kila mahali? Eh? Hiyo ndio maisha yenye unataka kuishi forever?
Hiyo ndio advice yenye unaweza nidunga.
Nikukwambia hiyo familia iko na doo, iko na besha. Wacha kulalia masikio. Mbona usioe msichana mmoja na kwaje sio wewe utalipa mahali? Hiyo familia iko na pesa ndio itakulipia mahali. Cause enyewe hata tukiangalia swali, ni pesa gani utawapelekea na wewe ni maskini hohe, hauna kakitu, kiatu hauna, nguo haunaga bili. Watakulipia mahali na sasa utaweza kujijenga kimaisha. Wacha kulalia masikio dada. Ah, kaka.
Mama Eunice, can you go check who's at the gate?
Haina noma, acha tu nitaenda kucheck juu kuna kitu nadai huko nje.
Okay, thank you.
Oh, alafu Eriko, kama ni Nancy usithubutu kufungua hiyo gate.
Sawa.
Is there something you'd like from the shops I send him?
Nataka mafuta, na nataka
It's okay, I get what you're saying. Let me just give him the list.
Sasa atajua kenye nataka swali.